Sehemu ya tatu ya simulizi nzuri kabisa ambayo inaitwa Ndoa ya Zainabu. Mtunzi wetu anaitwa Sabra wa Abdura. Nambari zake ni 0655 471313. Lakini pia unaweza kumpata kupitia Facebook page @Sabra wa Abdura, na msimulizi naitwa Jonathan Alex. Nambari zangu ni 0745 241191. Naam msikilizaji, nikukumbushe tu ya kwamba katika sehemu ya pili tulishia pale ambapo Zainabu na mwanae Fatuma walikuwa wakitaka kuondoka kutokana na kwamba Zainabu alikuwa akidaiwa kuhusika na matukio mbalimbali ya kishirikina. Basi ndivyo ilivyokuwa, lakini pia ikafikia hatua mpaka Fatuma na Zainabu wakataka kuondoka kwenye nyumba ile. Mganga aliyekuwa ameweza kuletwa hapo, yeye akadai kwamba anahitaji ashuhudie Zainabu akikiri kwamba atakuja kuacha uchawi na hatakuja kuroga tena, ndipo basi waanze safari yao ya kuweza kuondoka. Ndipo tulipoweza kuishia katika sehemu ya pili ya simulizi yetu hii nzuri kabisa inaitwa Ndoa ya Zainabu, na hii hapa ni sehemu ya tatu. Ili kuweza kufahamu kilichoweza kuendelea katika simulizi hii yenye kusisimua kabisa, karibu katika kipande hiki cha tatu tuweze kufahamu kisa na mkasa kabisa, nini ambacho kimeweza kuikuta ndoa ya Zainabu. Mimi naitwa Alex, karibu. Zainabu aliteketeza ile pembe kwa kuichoma moto huku akiapa kabisa kuacha uchawi kwa maneno aliyokuwa akinukuu kutoka kwa mganga. Baada ya hapo alitakiwa kabisa kuondoka bila kuchukua kitu chochote kubwa zaidi. Yusufu alitamka matamshi makali kuwa Zainabu hakuwa ni mkewe tena. Kuanzia leo hii mimi Yusufu nimekuacha Zainabu Mashaka kwa taraka tatu, sio mke wangu tena. Natamka maneno haya nikiwa na akili timamu mbele ya mashahidi hawa. Tena nimekutua mzigo wa eda, wala usipate tabu kukaa eda, na hata ukipata mwanaume mwingine olewa hata leo hii. Lakini Zainabu kabisa hakujali, fahari yake ilikuwa pale alipokuwa akiondoka na mwanaye. Alitoka nje na kuona namna alipokuwa amesimamisha mtaa kwa sekunde kadhaa. Watu walikuwa wamefurika uwanjani kwake tu baada ya kuweza kushuhudia kile kilichokuwa kikiendelea. Na mara tu baada ya kuweza kushuhudia, Zainabu akaanza kumzomea na kumrushia mawe. Zainabu aliondoka akilia hadi akapotea maeneo yale karibu na mtaani kwake. Nawa uso mama, hivyo ulivyo huku usoni kila mtu anakushangaa, Fatuma alimwambia mama yake. Waache tu washangae, hata wakiuliza wewe wajibu vile unavyoweza kujua. Si umesikia na umejionea mama yako kuwa ni mchawi eh? Ndiyo, lakini kila kitu ni uongo mama. Unaamini vipi wewe? Kwa nini useme ni uongo na umeona kila kitu kabisa? Si umeona? Si umeona kabisa namna mama yako nilivyodhalilika mbele ya kila mtu? Fatuma, si umeona? Si umeona mama yako nimedhalilika mimi? Mama yako nimevuriwa utu wangu. Nifanye nini? Nifanye nini dhidi ya watu wale walionifanyia uovu? Zainabu alikaa chini na kuanza kulia upya. Fatuma alitazama na kuona wapita njia wakipita huku wakicheka kana kwamba walikuwa wakiangalia kichekesho. Akachukua maji yaliyokuwa kando ya mituama na kumnawisha uso mama yake, kisha akamfunga kitambaa chekundu ambacho alifungwa na yule mganga na kisha akakitupa. Nyanyuka mama, nyanyuka mama, tuondoke, alisema Fatuma huku akimuinua mama yake. Tuondoke twende wapi Fatuma? Zainabu akamuuliza mwanaye, lakini akajikuta kabisa akipata fedhea baada ya kujua swali lake alikuwa sawa kabisa. Na maanisha sina pesa, na si unajua nilitoka kule bila chochote. Zainabu kidogo akakumbuka jambo. Hapo akaanza kutabasamu, tabasamu ambalo liliambatana na machozi. Kuna pesa kwenye mfuko wangu wa dera. Ona Fatuma, ipo hii 2000. Nadhani hii itatufaa, si ndio eh? Akamuuliza mwanaye huku akimtazama. Fatuma kuona hali ile ya mama yake alijikuta kabisa akiumia sana. Machozi yako mama yananiumiza, jitahidi usilie basi, Fatuma alisema huku akilia. Haraka haraka Zainabu akafuta machozi na kumshika Fatuma mabega, akainama kidogo ili kufanana naye kimo. Sitolia tena mwanangu eh? Si unajua wewe ni binti yangu wa dhahabu, kwa maana hiyo sipendi kukuumiza hata kidogo. Hata mimi sipendi uumie mwanangu. Haya, twende. Lakini mama, tunaenda wapi? Vikindu. Tunaenda Vikindu? Ha, ni kwa yule dadako uliyekuwa ukinisimulia? Ndiyo, lakini ni miaka mingi hamjaonana. Usijali, mimi ni ndugu yake, atanipokea tu. Zainabu alifanya maamuzi ya kwenda kwa dada yake aishie Vikindu. Ni karibia miaka 13 ilipita bila kuonana naye wala kujua taarifa zake kabisa, lakini alijipa imani kuwa atakuta yuko salama. Waliingia kwenye gari, lakini Zainabu alikuwa mwenye mashaka.
Hakujua kabisa endapo angekutana na dada yake kama angeweza kupokelewa, maana hawakuachana kwa heri kabisa. Mama Ashura ndivyo dada yake Zainabu alivyokuwa akijulikana miaka hiyo ya nyuma. Baada ya wazazi wao kufariki, Zainabu alilelewa na dada yake huyo, lakini changamoto ilikuja pale Zainabu alipoanza kufika kwenye hatua ya ukuaji. Kama unavyoweza kujua msikilizaji, kwa kila binadamu hatua hiyo huwa zinambadilisha sana, kuanzia kitabia na kimaumbile, jambo ambalo lilianza kumtatiza baba Ashura ambaye ni shemeji wa Zainabu. Zainabu alijikuta kabisa akipata wakati mgumu kutoka kwa shemeji yake, kwani mara kwa mara alimuona shemeji yake akimtazama kwa macho ya matamanio, wakati mwingine alimshika maziwa na makario, jambo ambalo Zainabu hakuwa kabisa akipendezwa nalo. Mbali na hivyo, baba Ashura aliamua kuvuka mipaka na kuchukua hatua zaidi. Siku hiyo mama Ashura alikuwa mgawani na nyumbani alikuwepo Zainabu pekee. Zainabu akiwa ni shemeji yake aliingia huku ameshika kisu na kufunga milango ya nyumba. Ukipiga kelele na kuchinjilia mbali, alisema baba Ashura huku akimsogelea Zainabu. Zainabu alijawa hofu kabisa, lakini hakuthubutu kuweza kupiga kelele. Alikuwa kimya huku shemeji yake akianza harakati za kutimiza adhima yake, lakini ni kama bahati ilikuwa upande wake. Ghafla sauti ya mama Ashura akiwa uwanjani ilisikika. Haraka haraka Zainabu akamsukuma shemeji yake na kutoka akikimbia, akauvamia mlango na kuufungua huku akiwa anahema kwa kasi. Kabla hajaongea chochote, alishtuka kipigwa kibao na dada yake bila kuulizwa. Ulikuwa unafanya nini na shemeji yako huko ndani mpaka ukasahau kuvaa chupi? Mama Ashura aliongea huku akiwa amefura hasira. Hapo Zainabu akajiangalia chini na kuona kabisa chupi yake akiwa amevaa mguu mmoja na ilikuwa kabisa ikitaka kuvuka. Shemeji alitaka kunibaka dada kweli tena, alinitishia kwa kisu na akaniambia kabisa nikipiga kelele ataniua. Kabla hajamaliza aliambuliwa kupata kipigo kizito mfululizo kabisa, msikilizaji. Tena safari hiyo hadi shemeji yake aliingilia kati. Mtoto una adabu wewe kweli kweli, yaani unanichezea mchezo wa kuigiza mimi? Mimi ni mtu na heshima zangu, unathubutu kabisa kunifanyia mzao namna hii? Baba Ashura huku akijifanya kukasirika. Siku hiyo mama Ashura akamfukuza Zainabu bila kutaka kusikia chochote kwake. Mbali na hivyo, akatoa taarifa kwa ndugu wote kuwa Zainabu alitaka kabisa kuwachonganisha kwa kuongopa kutaka kubakwa na shemeji yake. Zainabu alijikuta kabisa akiwa hana pa kwenda. Dada yake alimfukuza huku akimtia maneno makali ya laana. Hapo ndipo Zainabu alipoangukia kwenye mikono ya Wasamaria wema ambao aliishi nao kama mfanyakazi wa ndani. Aliishi vizuri tu na wala hakuwa kabisa akilipwa mshahara. Moyo wake ulijaa amani, kwani hakupata shida yoyote kutoka kwa wale watu hadi siku ambapo alipata bahati ya kupata mume. Mama, tumefika, Fatuma akamwambia mama yake, na hapo Zainabu akagutuka na kutoka kwenye lindo la mawazo. Akatazama mazingira na kukuta mabadiliko makubwa sana. Akavuta pumzi ndefu na kushusha, kisha akaanza safari. Unaona pale ndipo zamani palikuwa na mgao wa mama yako mkubwa, Zainabu alisema huku akimnyoshea mkono Fatuma sehemu hiyo ambayo ilikuwa imejengwa baa kubwa. Hatimaye alifika nyumbani kwa dada yake. Alipondoka kabisa kulikuwa ni nyumba ya udongo, lakini alikuta imejengwa nyumba kubwa ya tofali. Uso kwa uso alikutana na dada yake ambaye alikuwa nje akifua. Mama Ashura aliachia nguo na kumtazama Zainabu aliyekuwa amesimama mbele yake akimtazama. Wewe ni Zai? Akamuuliza Zainabu. Ndiyo, ndiyo ni mimi dada. Zainabu huku akilia. Mungu wangu, hata siamini. Ama kweli dunia dawa ulimwengu shujaa, na asiyefunzwa na mamaye ufunzwa na ulimwengu. Wewe ni Zai yule shetani aliyetaka kunivunjia ndoa yako. Tazama ulivyokuwa, jitazame Zai, haujapotea njia kweli wewe, au ulikusudia kabisa kuja hapa? Mama Ashura akasema kwa dharau. Muda huu baba Ashura naye akatoka ndani na kumkuta Zainabu akiwa uwanjani na mwanaye. Si wao tu, hata watoto wao pia nao wakatoka. Ashura alikuwa kabisa akilingana Zainabu, lakini Zainabu akiwa ni mkubwa kwa kumpita Ashura mwaka mmoja. Zainabu alimtazama Ashura, ni mtu aliyecheza naye utotoni, lakini alimuona kabisa Ashura ni kama alikuwa ameyapatia maisha, maana muonekano wake si haba kabisa. Zai, ni wewe kweli jamani? Ka, mbona upo kama panya aliyoingia majini? Ashura alisema huku akiangua kicheko. Si yeye tu, hata wale wengine pia wakaanza kucheka. Jamani, usioungwana. Mwingine amefika mnaanza kumzomea kweli, hata kama alifanya baya kiasi gani, lakini huu sio utaratibu mzuri kabisa. Zainabu mama, karibu ndani, karibu sana. Baba Ashura aliongea huku akimfuata Zainabu na kumshika mkono kumuingiza ndani. Unamshika mkono? Aya, shauri yako, shauri yako mwenyewe. Nahisi utakuwa umemsahau huyo. Mama Ashura aliongea kisha akakaa kwenye kigoda na kuendelea kufua.
Ni Baba Ashura pekee aliyeonekana kabisa angalau na ubinadamu. Hali hiyo ilimpa mashaka Zainabu na kuona hata mahali hapo hapakuwa na usalama kabisa. Zainabu na mwanawe waliingia ndani na kukaribishwa vizuri kabisa na Baba Ashura. Pale sebuleni kulikuwa na watu wengine ambao hawakutoka nje na walikuwa kabisa wakiangalia video. Ni watoto wa makamo tu. Walimsalimia Zainabu kwa heshima. Muda haukupita kabisa msikilizaji. Mama Ashura aliingia na kukaa. Hivi Zai, wewe ni wa kukaa miaka yote hiyo bila hata salamu? Ni sawa tu tuliachana kwa ubaya, lakini ubaya uliuanza wewe mwenyewe. Au umesahau kuwa ulimsingizia shemeji yako kuwa alitaka kukubaka? Mama Ashura akamuuliza Zainabu. Lakini mama, mtazame kwanza ujio wake. Yaani baada ya kuchapwa na maisha ndivyo kabisa amekumbuka kurudi. Kama si hivyo basi usingemuona huyu. Zainabu naye akaongea. Fatuma akamwangalia mama yake na kutamani kabisa kumuuliza jambo, lakini akujua amuulize nini na kujikuta kabisa akibaki kumtazama kwa huzuni. Yaliyopita yamepita dada. Leo nipo hapa na nina mengi kabisa kuweza kukwambia dada yangu, lakini sijui una hasira na mimi kiasi gani, au sijui unanichukia. Yaliyo moyoni mwangu ni mengi na ni mazito kabisa dada. Kama utakosa kunisaidia kwa hali hii, basi naomba unisaidie kwa ushauri. Zainabu aliongea kwa upole. Msaada? Kwanza nilishasahau kama nina ndugu ambaye anaitwa Zainabu. Kwa miaka yote hiyo ambayo uliamua kujichimbia, inadhihirisha kuwa ulishaona kabisa sina umuhimu kwako. Na iko hivyo kabisa, mimi sina maana na sina umuhimu kwako, wala wewe hauna umuhimu kwangu hata kidogo. Hayo yako mazito, naomba ubaki nayo moyoni mwako tu. Unachohitaji wewe ni kuonewa huruma, si ndio? Sijui hayo utakaoniambia kama ni ya kweli au ya kutunga. Sasa ya nini kabisa kuniumiza kichwa Zai? Mimi sina cha kukusaidia na wala usipate tabu ya kutoa yako ya moyoni. Na hapa kwangu kama unavyoona hivyo, nalea watoto wangu wanne na wawifi zangu. Ashura naye ana watoto wake watatu wasio na baba. Yeye mwenyewe yuko hapa, hajaolewa na hana kazi. Kaka zako wale Kurwa na Doto wako hapa na wake zao na watoto zao pia. Leo tena uongezeka na wewe na mtoto wako? Hapana, kwa kweli hapana. Nenda tu kwa ndugu zako wengine, hata kama kuna watu wabaya, lakini sio wewe. Zainabu alisikia maneno hayo kutoka kwa dada yake ambaye ndiye alikuwa kabisa ni msaada wake wa mwisho. Sasa nitaenda wapi dada? Sina msaada kabisa. Mimi tegemeo langu lipo kwako wewe dada. Hivi dada, hutaki hata kujua kabisa nilishije kwa kipindi chote kile? Ni kweli kabisa hutaki kujua? Zainabu aliongea kabisa akilia, lakini mama Ashura aligeukia pembeni hakutaka kabisa kumtazama. Kwa kuwa leo unaonekana huko vizuri, pumzika kwanza, alafu kesho tutaongea, au siye mke wangu? Baba Ashura akatoa wazo. Eti apumzike? Kwani sisi ndio tumemchosha? Nakumbuka kabisa ukishamweka uleo, jua hataondoka tena. Nimechoka kabisa kufugafuga watu, sina haja kabisa, alisema mama Ashura. Mama, tuondoke, si unaona wenyewe hata watutaki. Fatuma alimwambia mama yake huku akiwa na hasira. Tuondoke tuende wapi? Hatuna pa kwenda mwanangu, tutabakia hapa hapa, Zainabu akasema kwa mkazo. Lakini ni kama alitibua mashetani ya dada yake, kwani alianza kabisa kucharuka na kutoa maneno machafu kwa Zainabu hadi kumtukana matusi ya nguoni. Alifunga mtaa, majirani wakajaa kushuhudia kabisa. Mwisho akamtoa nje akimburuta na kumsukuma uwanjani. Nilikulea kwa wema, lakini wewe ulinipa mabaya kwa kumsingizia maneno ya uongo mume wangu. Leo hii umerejea hapa baada ya kufunzwa na ulimwengu eh? Nilishasahau kama nina ndugu aitwaye Zainabu, na sitaki matatizo kabisa kwenye ndoa yangu mimi. Ondoka sasa hivi, ndugu yako siko peke yangu. Mama Ashura aliongea kwa sauti ya kupayuka. Zainabu alimshika mkono mwanae na kuanza safari bila ya kujua endako. Alipofika barabara kuu alishika njia na kurejea Dar es Salaam. Jua lilikuwa kali sana, njaa ikaanza kuuma. Walitembea umbali mrefu bila kuongea chochote. Kila mmoja alikuwa kimya kabisa. Wakiwa kwenye hali ile ya ukimya, walishtushwa na honi ya gari iliyosimama mbele yao. Wakatazamana na kuanza kusogelea gari ile. Wapi mnaenda? Ili kama kuna uwezekano ni wapi hata lifti. Mwanadada mrembo ali ndani ya gari akauliza Zainabu na binti yake. Kokote tu utakapoishi na sisi ndipo tutaishi hapo hapo, Zainabu akajibu. Waliingia ndani ya gari na kupunguziwa mzigo wa safari. Kwani mama, tunarudi kwa baba au? Fatuma akamuuliza mama yake. Hapana, Zainabu akajibu. Sasa tunaenda wapi? Sijui. Mustakabali wa maisha ya mwanadamu hutengenezwa na matukio ya aina mbili, furaha na huzuni, au huzuni na furaha. Lakini kwa Zainabu aliona kabisa matukio ya huzuni yalikuwa ni mengi kabisa kuliko furaha. Katika maisha yake alipatwa na msongamano na matukio ya huzuni kuliko ya furaha. Aliona kabisa kama dunia ilikuwa imegeuka na ardhi kuwa juu, mbingu kuwa chini. Akili yake kabisa ilikuwa imefurukika. Zainabu hakujua kabisa aweze kufanya nini na afanye kipi. Mtoto mzuri, unaitwa nani? Sauti ya mwanadada mrembo akimuuliza Fatuma aliyekuwa amekaa kwenye siti za nyuma, yeye na mama yake. Ukimya ulitawala, hivyo swali lake lilikuwa limevunja ukimya ule kabisa. Naitwa Fatuma. Fatuma akajibu kiucheshi. Oh, kumbe. Da, majina ya kina Fatuma waga ni micharuko sana. Ni waongeaji hao. Yaani hakuna Fatuma aliyedoda. Hapo Fatuma akaanza kutabasamu kwa mbali. Vipi, mama yako ana shida gani? Msichana yule akamuuliza Fatuma baada ya kumuona kabisa Zainabu akiwa yuko sawa. Tuna matatizo. Baba akatufukuza nyumbani na hatuna msaada kabisa. Fatuma akajibu kiunyonge. Oh, poleni sana. Sasa huku da mnaelekea wapi? Mna ndugu yenu huku? Hapana, hata hatuelewi tunaelekea wapi na sisi, maana hata huku pia hatuna msaada. Sawa, mimi naitwa Salama, lakini naona kama naweza kuwasaidia kama mtapendezwa. Mnaweza kuishi kwangu hata kwa siku mbili hivi tatu, lakini baada ya hapo mtakapojua cha kufanya, mtaweza kwenda kuangalia cha kufanya. Fatuma akafurahi na kuanza kumuita mama yake. Mama, huyu dada amesema atatusaidia kuishi kwake. Fatuma alimwambia mama yake akiwa mwenye furaha. Sawa, Zainabu akajibu bila kufikiri. Fatuma alijua kabisa mama yake alijibu tu juu juu, na hayakuwa maamuzi aliyotoa kutoka moyoni, lakini hakuwa na namna. Akamtazama Salama ambaye ameahidi kabisa kuweza kumsaidia na kumwambia, dada Salama, mama amekubali. Okay, Salama akajibu. Safari haikuwa ndefu sana. Majira ya mchana wa saa 8 walifika kwenye nyumba aishio Salama, maeneo ya Tungoma. Baada ya kufika nje ya geti, Salama akashuka na kufungua geti kisha akarudi kuingiza gari ndani. Usishangae Fatuma, naishi mwenyewe, ndio maana tabu yote hii inanikuta, Salama alisema na kushuka kwenye gari baada ya kuingia ndani. Nyumba ilikuwa ni nzuri na ya kisasa. Salama aliongoza kuingia ndani huku Fatuma na mama yake wakifuata kwa nyuma. Dada Salama, sisi tuna njaa, kama kuna chakula tunaomba, maana hatujala kabisa tokea jana usiku, Fatuma alisema baada ya kuingia ndani. Umemjuaje kuwa anaitwa Salama? Zainabu akamuuliza mwanaye. Aliniambia mwenyewe tulipokuwa njiani, kwani haukumsikia? Anaitwa Salama na amesema kabisa atatusaidia kila kitu. Kitu cha kwanza mama, inabidi kabisa utafute kibarua. Mimi nataka kurejea shuleni mama. Usijali, utasoma. Muda huo Salama alifika akitokea chumbani kwake alikokwenda kubadilisha nguo. Safari hii alivaa nguo za ajabu ajabu, nusu ya mwili wake ulikuwa wazi. Chakula huwa sipiki kwa kweli, ila msijali, nimeweka oda hapo nje, nitaletewa hata chips, alisema Salama. Zainabu alimtazama Salama na kung'amua jambo, akahisi hata mahali pale hapakuwa salama kabisa. Salama akaonyesha chumba cha kupumzika Zainabu na mwanaye. Kilikuwa ni chumba kilichomo na vitu vyote vya muhimu. Fatuma akajitupa kwenye kitanda kile kikubwa kilichokuwa pale chumbani, akiwa ni mwingi wa furaha kabisa. Lakini Zainabu alikuwa na mashaka, akili yake haikuwa imetulia kabisa. Baada ya kula, Zainabu alienda kulala huku akimtaka mwanae kuwa makini. Hautakiwi kumwamini kila mtu, hautakiwi kuamini kila kitu. Najua wewe ni mwelewa sana na unajua kujisimamia mwenyewe, Zainabu akamwambia binti yake kwa sauti ya chini. Sawa mama, lakini dada Salome mbona anaonekana ana nia njema tu? Labda umepata mashaka kutokana na mavazi yake, si ndio? Jambo la umuhimu unatakiwa kuwa makini kabisa, Zainabu akasema na kujilaza kitandani. Alikuja kuamka muda ukiwa umekwenda sana, kwani ilikuwa ni usiku. Alipotoka sebuleni alimkuta Salama na Fatuma wakiwa nakula, huku wanaongea na kucheka. Oh, mpendo, umeamka? Pole sana bwana, pole sana, maana ulikuwa umelala kwa uchovu kwelikweli. Fatuma amenisimulia kila kitu. Umepitia magumu kweli dadangu, pole mwaya, alisema Salama. Zainabu alimtazama Fatuma. Fatuma akaishia kutazama chini. Salama alikuwa ni mcheshi kweli kweli. Alimkaribisha Zainabu chakula huku akiongea kwa furaha. Yaani mimi ni mvivu kupika ile mbaya, lakini leo nimepika huku nikiwa na enjoy. Unajua mwanao ana akili kweli kweli, alafu mcheshi mwenyewe. Nimempenda bure, alisema Salama. Mama yangu anapenda kuniita binti wa dhahabu, na kweli kabisa wala hajakosea. Alafu Zai, wewe ni binti ujue. Alafu Zai, wewe ni binti ujue, wala usijione mkubwa kihivyo, na usishangae kabisa mimi nikawa ni mkubwa wako. Yaliyopita yamepita mpendwa, na ni bahati kukutana na mtu mwema kama mimi, maana maisha yako yanakwenda kubadilika kabisa hivi karibuni.
Lazima watesi wako watazame chini kwa aibu pale mtakapokutana. Zainabu alikuwa kimya na wala hakuyatilia kabisa akilini maneno ya Salama, kwa sababu tayari alishaanza kujenga sintofahamu kumuhusu. Muda huo huo honi ilisikika. Salama akainuka kwenda kufungua geti, na punde akaingia na watu wawili ndani. Mmoja alikuwa ni mwanamke mnene mfupi mrefu mweupe pe, na wa pili alikuwa ni mwanaume ambaye alikuwa mwenye mwili wa mazoezi. Salama akawakaribisha na Zainabu na Fatuma akawasalimia kwa heshima, lakini yule mwanamama alikaza macho kwa Zainabu, yaani alimtazama kwa muda mrefu kama vile alikuwa akichunguza jambo. Mamito, haka katoto mbona kama ni kadogo kadogo sana, katafaa kweli? Yule mwanaume akamwambia mwanamama yule akimwelekezea Fatuma. Zainabu alipatwa na mshtuko, tena ulikuwa ni mshtuko wa wazi kabisa. Kauli ya mwanamume yule ilikuwa ni kauli tata. Naam msikilizaji, na hii ni sehemu ya tatu tu, ili kuweza kuyafahamu yote yaliyoweza kuendelea baada ya hapa. Karibu katika sehemu ya 4 ya simulizi yetu hii pendwa, inaitwa Ndoa ya Zainabu. Mtunzi wetu anaitwa Sabra wa Abdura. Nambari zake ni 0655 4713 13. Ili kuweza kufahamu kilichoweza kuendelea, karibu katika sehemu ya 4, na msimulizi naitwa Jonathan Alex. Kwa heri.